Beba maumivu yangu, beba majeraha yangu, beba maumivu yangu.
Ni kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu chini ya madhabahu ya Mlima wa Ibada Loeva Ministry, chini ya uongozi wa mbeba maono wetu Kuhani Elia Abel Haule. Siko peke yangu, kushoto kwangu Kuhani Lucy, karibu kusalimia watazamaji.
Habari za jioni. Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki. Karibu kwenye kipindi chetu cha Mungu Mwenye Nguvu.
Amina. Pembeni yangu hapa ninaye kuhani. Kuhani, karibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi hichi cha Mungu Mwenye Nguvu. Yesu akubariki sana.
Amina. Ni mara nyingine tena tuko mahali hapa kwa ajili ya kuongea habari za Yesu Kristo. Tunakukaribisha mtazamaji upate kubarikiwa. Makuhani wa Kristo, karibu tuongee na watazamaji wetu. Ni muda mwingine ambao ni wa kubariki sana. Karibu Kuhani Lucy.
Amina. Asante sana Kuhani Karo. Ndugu mtazamaji, kwanza tunamshukuru Mungu tena kutupatia nafasi jioni ya leo ama majira haya kuweza kuzungumza na wewe. Ni siku nyingi kidogo zimepita, lakini tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Tunayo machache yanayotendeka katika huduma ya Loeva Ministry. Tunamuona Mungu. Karibu sana, tushirikiane nawe jioni ya leo na Mungu atakubariki sana.
Amina. Ni muda mchache ibada yetu ya Jumapili imepata kukamilika. Kuhani Esther, ibada imekuwaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ibada ilikuwa ni moto. Kwa kweli Yesu anamtumia kuhani wake, anamtumia kwa viwango vya juu juu. Watu wamepokea, watu wamefunguliwa katika maombi ya rehema.
Ninaomba rehema leo juu ya maisha yangu, ninaomba rehema leo juu ya familia yangu, ninaomba rehema leo pande wa baba yangu, ninaomba rehema leo pande wa mama yangu. Ni ushindi. Ninataka nione matokeo, ninataka nibarikiwe. Fumba macho yako, kuna jambo linatoka, itainuka, itakuwa sawa sawa. Endelea kumwita Yesu, endelea kumwambia Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia. Inua mikono yako, oh my Lord, ita jina la watoto wako wakati wengi wanasikia maombi yako wako, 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 vinawezekanika kabisa, vinawezekanika.
Amen.
Yesu ameshuka na ameonekana kwa ukuu. Amina.
Amina. Kuhani, kwa utangulizi tulijifunza kuhusu nguvu ya maombi ya rehema.
Ndiyo. Ndiyo. Leo ama siku ya leo kuhani wetu kiongozi alikuwa anafundisha kuhusu nguvu ya maombi ya rehema ama ukombozi wa familia. Rehema kwanza, rehema ni maombi ambayo mtu anaweza kusimama badala ya wengine. Unaweza ukasimama kwa niaba ya familia yako, ndoa yako, watoto wako, ndugu zako, wazazi, ama hata kwa ajili ya kazi yako. Maombi ya leo yamekuwa na baraka za kipekee. Ni kweli siku zote baba huwa anapitia somo la maombi ya rehema, lakini leo imekuwa ni kipekee sana kwa sababu ilikuwa imejumuishwa katika ufungulivu au ukombozi kwenye familia.
Amen. Amina.
Na maombi ya rehema haijalishi kwamba watu wapo hai ama hawapo hai. Wakati mwingine mnaweza mkapitia shida ama mapito ama matatizo katika maisha, kumbe yanatokana na waliotangulia mbele za haki wakafanya maovu, na sasa huku nyuma nyie mnatembelea laana fulani.
Baba zetu walitenda dhambi
Maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo,
hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao.
na sisi tumeyachukua maovu yao.
Mstari wa 8 na wa mwisho, watumwa wanatutawala,
Ehe. Unaona, umaskini unatutawala, magonjwa yanatutawala, laana inatutawala toka wameondoka.
Wakakuacha vile, ndio hivyo hivyo ulivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Huna tofauti yoyote, na ndio unazidi kushuka kimaisha na kuharibikiwa kabisa.
Kwa mfano, wengine wanatumikishwa na roho ya ulevi, wengine roho ya ukahaba, uzinzi na vitu vinginevyo vinavyofanana na mambo kama hayo.
Amen.
Lakini tumeona kipekee sana maombi haya wakati kuhani anasimamia zoezi la maombi, kwa kweli kumekuwa na ufungulivu mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunakukaribisha sana katika kwenye mitandao pia ya jamii, kwa sababu hayo maombi ya rehema utayaona ukiingia YouTube. Masaa haya haya utakapoingia utakutana nayo, ili ya kwamba uweze kuomba kwa ajili ya familia yako na ndugu zako na jamaa zako na hata marafiki zako.
Amen. Amen.
Usimame kwa niaba yao, Mungu apate kutenda jambo kwa ajili yao na wapate ufungulivu.
Amen.
Amen.
Amina. Kuhani Esther, mtumishi Danieli aliomba rehema kwa ajili ya, tufafanulie kidogo.
Amen. Tunaona katika kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 1 hadi wa 5. Danieli aliweza kusimama kuomba rehema kwa ajili ya Wanaisraeli walipokuwa wametenda maovu. Na Yesu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na si mwepesi wa hasira, basi huwa anaachilia rehema na uponyaji na watu kufunguliwa, na pia anasamehe na watu kuanza upya na Mungu na kuanza maisha mapya kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Kuhani Lucy, tunaona nyakati za Yesu Kristo watu waliita sana Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
Ndiyo. Amina. Bartimayo alipiga kelele wakati Yesu akipita. Aliposikia habari za Yesu, yeye kwa sababu alikuwa ni kipofu na alikuwa haoni, lakini kupiga kwake kuita rehema, lile kwanza neno rehema, Yesu anasikia na kuponya kwa haraka sana, kwa sababu rehema huonyesha unyenyekevu ndani ya mtu na kuhitaji msaada wa haraka.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Yaani ni kama mtu ambaye mgonjwa ambaye yuko mahututi na sasa inatakiwa, yani hapo inatakiwa sasa ambulance ifanye kazi. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye kama Bartimayo alivyogundua ya kwamba anahitaji rehema, kwa hiyo alipiga kelele, japo watu walimzuia nyamaze, wakamkemea nyamaze asimpigie Yesu kelele, lakini Yesu alisikia ile sauti aliposema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa hiyo ile kutamka unirehemu, akajua huyu mtu anahitaji haraka, akasema mleteni.
Amen.
Na wale waliokuwa wanamzuia walimwambia jipe moyo, anakuita. Kwa hiyo maombi ya rehema, ndugu mtazamaji, huwa yanamfanya Mungu akujibu kwa haraka.
Amen.
Ikawa walipokaribia Yeriko,
Ikawa walipokaribia Yeriko,
mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
kando ya njia, akiomba sadaka.
Mstari wa 36. Na alipowasikia makutano wakipita,
Alipowasikia, ukumbuke huyu mtu alikuwa ameketi kipofu. Twende pale.
aliuliza, kuna nini?
Aliuliza kuna nini?
Mstari wa 37.
Ndio wakamweleza
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Yesu wa Nazareti anafanyaje? Anapita.
Mstari wa 38.
Ndio
Akapiga kelele akisema,
akapiga kelele. Maandiko yanaweka wazi huyu jamaa akapiga kelele akisema,
Yesu mwana wa Daudi,
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
unirehemu.
Ni toba ambayo imebeba mengi kwa upana zaidi, kwa sababu unabeba walio wengi na hata we mwenyewe na wengine ndani yake. Kwa hiyo rehema huwa ni unapokea majibu kwa haraka.
Amina. Ndugu mtazamaji, ipo nguvu katika rehema. Ingia kwenye mitandao yetu Loeva Ministry, utakutana na maombi ya rehema. Katika kipindi cha pili kuna jambo tumejifunza, weka mipaka. Kuhani Esther, kwa nini tunaweka mipaka?
Kwa kweli hata mimi leo kuhani amenifundisha jambo.
Amen.
Kwa kweli wanadamu tumekuwa tukipatwa na matatizo kutokana na vinywa vyetu, kutokuwa na kuhifadhi mambo yetu.
Amen.
Unakuta una jambo lako la msingi, Unakuwa ni mtu wa kulopoka, hujui unaongea naye, unamwamini, kumbe yule mtu unayemwamini hana furaha na wewe, hana mapenzi ya kweli na wewe, ila usoni anakuchekea. Kwa hiyo kwa kweli nimejifunza jambo, kuwa na siri, na Mungu anampenda mtu mwenye siri, na Mungu anapenda kumtumia mtu mwenye siri. Tukiangalia mfano wa Yusufu, Yusufu alikuwa akiota ndoto anawaambia ndugu zake, lakini ndugu zake wale wale walimchukia kutokana na nini? Na zile ndoto, kwa kuwa walikuwa wanajua huyu mtu atakuja kuwa mkubwa ili sisi tukapate kufanyaje?
Ndio.
Kumsujudia. Wakaona hapana, cha kufanya ngoja tukamuue. Unaona? Lakini mbeba maono hafi.
Ndio.
Mungu anasema mbeba maono hafi.
Amen.
Yusufu alikuja kuwa mkubwa, na kwa kuwa Mungu alikuwa ameweka kitu ndani ya Yusufu. Hivyo leo ibada ya leo ilikuwa ni ibada ambayo imetufundisha mambo makubwa, kwa kuwa watu wengi katika wanadamu wengi wamevurugikiwa maisha kutokana na kutoa mambo yao kwa watu waliowaamini, na watu waliowaamini ndio imekuja kugeuka kuwa ni maadui zao. Haleluya.
Amina. Kwani Lucy, pana ushirika gani kati ya haki na uasi?
Ndiyo. Hapana ushirika wowote wala ulinganifu wowote kati ya Kristo na Beliari. Ndivyo tunavyosoma katika ile Wakorinto wa pili, ndugu mtazamaji, sura ile ya 6 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 18. Leo pia baba amegusia kwa habari ya kuweka mipaka. Hii kuweka mipaka hutakiwi si kwamba uwe mbali na wanadamu wengine, hapana, ila kuna vitu ambavyo hutakiwi kushirikiana nao, hususan wanadamu ambao ama marafiki ambao wanakufanya uwe mbali na Mungu, wanakuweka mbali na uwepo wa Mungu.
Ndio.
Unajua kuna marafiki kuhani Karo ukikutana nao hawezi akakushirikisha kitu ambacho kitakusogeza karibu na Mungu.
Ndio.
Watakushirikisha kwenye mambo ya kukupotosha uwe mbali na Mungu, kwa sababu Ibilisi si yuko kazini. Kwa hiyo tukajifunza kidogo pale neno.
Ndio.
Unajua kuna kitu kimeingia ndani yangu kwamba tokeni kati yao mkatengwe nao.
Ndio.
Kwa hiyo lazima pia ujitenge na vitu visivyomtukuza Mungu.
Amen. Amen.
Amina.
Ukijitenga na vitu visivyomtukuza Mungu, ina maana Mungu anakuwa baba yako wewe, ndugu mtazamaji, na wewe unakuwa mtoto wake wa kike na wa kiume.
Amina.
Kama wewe ni wa kike unakuwa mtoto wake ama mtumishi wake.
Amen.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, weka mipaka kwenye maisha yako.
Amen.
Weka mipaka na vitu visivyompa Mungu tukufu ili upate kuishi miaka mingi pia, kwa sababu uovu huwa unakatisha miaka.
Amen. Amen.
Na ukiangalia ule mstari wa kwanza anasema msifungiwe nira.
Ndio.
Ule mstari wa 14 anasema msifungiwe nira na wasio amini.
Amina.
Kwa hiyo ina maana usibebeshwe mzigo. Jamani ndugu mtazamaji, nafikiri tunafahamu maana ya nira. Nira ni ule, kuna mti fulani unawekwa kwenye ng'ombe hapa shingoni wakati wanalima.
Ndio.
Kwa hiyo wanapowekewa pale manake wanaenda sambamba wanapokuwa wakilima. Sasa ile nira, na wewe unatakiwa usiwekewe nira na marafiki wabaya, msio sambamba kwa kila kitu.
Amen.
Hebu chuja mambo, pima mambo. Amen.
Amen.
Na utakapojitenga na ubaya wa kila namna, lazima Yesu atakuwa rafiki yako. Maandiko matakatifu pia anasema apendaye usafi wa moyo, mfalme yani Yesu Kristo atakuwa rafiki yake.
Amen.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kuwa makini chini ya jua, jitenge na ubaya wa kila namna.
Amen. Amina. Ndugu mtazamaji, kuna jambo umejifunza. Jifunze kuweka mipaka katika maisha yako. Usisemeseme mambo yako ya sirini kwa watu. Utakuja kufeli maishani na ukawalaumu watu, kumbe ni wewe mwenyewe. Jifunze kuweka siri. Kwani Jumanne tuna ibada.
Ndugu mtazamaji, kwa kweli Loeva Ministry kila ibada ina nguvu za aina yake, na kila siku huwa Mungu amempa mafunuo mtumishi wake ambayo sio ya kawaida. Siku za Jumanne huwa ni ibada zenye nguvu pia, na ni ibada za ufungulivu, na wenye shida mbalimbali, wenye matatizo sugu mnakaribishwa, kwa kuwa Mungu anamtumia kwa kiwango cha hali ya juu sana kuhani Elia Abel Haule.
Amen.
Amen. Kwa hiyo karibu upate kufunguliwa, karibu upate kuponywa, Karibu upate kuinuliwa kiroho na hata pia kimwili, kwa sababu roho yako ikiponya kuhani Kalo, ikipona roho yako, maana na mwili wako nao unapona.
Amen. Amen. Ndio.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, karibu kwenye ibada ya Jumanne. Ni ibada nzuri, zinaanza saa 9 na mpaka kwenye saa 1 hivi.
Amen. Amen.
Na Mungu ni mwema, njoo ufunguliwe. Wengi wanafunguliwa. Kuhani, yani kitu ninachokishangaa kwa kuhani Elia ni kwamba iwe Jumanne, iwe Jumapili, iwe Ijumaa, anapoonana na mtu mmoja mmoja, watu
Ndio.
Matendo makuu yanafanyika.
wanafunguliwa, matendo makuu yanafanyika.
Amen.
Amina.
Waliokuwa wamefungwa wanafunguliwa na watu wanatoka na matokeo.
Amen. Amen.
Amen.
Na wewe siku ya Jumanne ya wiki hii itakuwa ni zamu yako.
Amen.
Amina.
Njoo na Mungu aweze kukubariki.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Kuhani Esther, hata leo watu wamefunguliwa. Vipi, umeonaje?
Kwa kweli Yesu ametenda makubwa mno mno. Mpendwa mtazamaji wa YouTube channel ya Loeva Ministry, kwa kweli ingia katika vipindi vyetu vya YouTube siku ya leo ya Jumapili. Ibada ilikuwa ni moto, nawe utafunguliwa kwa kuwa Mungu mkono wake si mfupi atashindwe kukufikia. Ingia, utaona, utabarikiwa, nawe utafunguliwa kwa kuwa Yesu amefanya makubwa mno, makubwa na matendo ya ajabu mno.
Amen. Amina.
Amina.
Amina. Kuhani Lucy, katika madhabahu yetu tusimwache mwanamke mchawi kuishi.
Amen. Yes.
Kwa nini?
Yaani kwa kuwa Mungu mwenyewe ameruhusu katika ile Kutoka 18 mstari wa 22 ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Maanake mchawi hatakiwi kuishi. Kwa mfano kama leo watu wengi wamefunguliwa. Wewe fikiria mtu siku nyingi anaishi na vitu, anaishi na vitu vigumu na vibaya, anateseka, kila kitu kimeisha.
Ndio.
Wewe fikiri mtu amekaa, lakini akiamka anaenda saluni, kinyozi ndo anamstua, anamwambia kwamba bwana, nywele zako zimekatwa.
Na huyo ndio mtoto wako, naye alinyolewa nywele.
Ndio ni mwana. Ndio.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutupatia kuhani mwenye macho ya kiroho. Yesu anatenda. Wachawi wapo, hawatakiwi kuishi kwa sababu hapendi na wengine waishi.
Amen.
Ila yule ambaye anaomba rehema, yule atakayeomba rehema na msamaha kwamba jamani, nimefanya 1 2 3, huyo Mungu anamrehemu.
Na pia katika kuongezea katika mwanamke mchawi, mwanamke mchawi ni lazima asiishi auawe, kwa kuwa maandiko mengi yameidhinisha kwamba wachawi wanapaswa kuuawa, kwa kuwa uchawi ni uasi, uchawi ni dhambi, uchawi ni giza, na giza na nuru havichangamani, kwa kuwa Mungu analichukia giza, na ndio maana akasema usiache mwanamke mchawi kuishi.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana akasema pia katika neno lake hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli na Yakobo.
Amen.
Ina maana watu wa Mungu hawawezi kufikiwa na uchawi kwa kuwa Mungu anawatazama kwa jicho lake.
Hapa ni kiboko ya wachawi. Nyumbani kwako ulishatoka.
Kwa sababu mume wangu mimi alipoumwa aliamua tu kuondoka tu peke yake.
Hakuamua kuondoka peke yake, alikuwa anakuona unabadilika, unakuwa chura. Haijalishi ni muda gani. Alienda wapi?
Aliondoka mwenyewe tu akaenda kwao, na sasa hivi yuko hospitali. Yuko hospitali amelazwa, nafikiri sasa hivi kama miezi 4 5,
Yuko hospitali miezi 4 5.
ndio kalazwa pale.
Mungu anaenda kumkomboa. Yule mtoto hapo yuko wapi? Sogeza. Sema amina, ubarikiwe. Naomba uende hapo nyumbani kwako.
Mungu hawezi kuruhusu watu wake wauawe. Ndio maana wakikanyaga kwenye madhabahu ya Loeva, wachawi wao wanadhihirika wazi.
Amina.
Yaani
Tunakukaribisha wewe mpenzi mtazamaji ambaye umefungwa na nguvu za giza, ambapo umefungwa gerezani ila hujui mambo hayaendi, unafanya biashara haziendi, unafanya kila kitu, unaanzisha biashara inakufa. Yote hiyo ni shetani amekufunga. Njoo katika madhabahu ya Loeva, kuhani Elia anatumiwa na Yesu.
Yesu wa Nazareti aliye hai anamtumia kupitia neno lake, neno lenye nguvu lililojaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Karibu.
Siku ya Ijumaa kuhani anaonana na watu mahali hapa.
Siku ya Ijumaa kuhani Elia Abel Haule anaonana na watu. Wewe mtu ambaye una matatizo yako sugu, misingi yako imeharibika, una magonjwa, umeshaenda hospitali, umetembea kila sehemu, lakini hujapona wala hujapata nafuu yoyote. Tunakukaribisha katika madhabahu hii ya Loeva, ukutane na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Kuhani Elia Abel Haule, ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Njoo utaponywa, utafunguliwa. Tunakukaribisha sana. Siku ya kuonana naye ni Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi. Karibu sana.
Kuhani Esther, Injili bado ipo kwenye mitandao ya jamii.
Amina. Injili bado ipo kwenye mitandao ya jamii.
Upo Facebook wewe?
Ndiyo, niko Facebook.
Umesubscribe kwani?
Nimesha like, nimesha comment, nimesha share na ndugu na jamaa na marafiki.
Amen. Kuhani Lucy, jambo la kumalizia.
Ndiyo. Jambo la kumalizia ni kwamba ndugu mtazamaji, katika wiki hii tunayotembea katika wingu la kutengwa, kujitenga nao ama kuweka mipaka na maadui zako, fika ujifunze vitu, fika upate kufunguliwa ili upate kutambua namna ya kuweka mipaka na wale wanaokutesa kwa siri bila wewe kujua.
Amen.
Na Mungu atakubariki.
Amina.
Amina.
Amen. Kuhani Esther, kumalizia.
Kwa kweli mimi ninawakaribisha na kukaribisha mpenzi mtazamaji, karibu katika madhabahu hii ya Loeva Ministry, kwa kuwa Yesu yuko mahali hapa. Yesu anatenda, Yesu anaponya, Yesu anafungua na anafanya maajabu. Karibu sana.
Ndugu mtazamaji, umepata kuwasikiliza makuhani wa Kristo wakikuelezea mambo mazuri kuhusu Yesu Kristo ambayo yanatendeka katika madhabahu ya Mlima wa Ibada inayoongozwa na kuhani Elia Abel Haule. Chukua hatua, fika mahali hapa upate uponyaji, upate kubarikiwa, upate kufunguliwa, uiponye familia yako. Basi hatuna la ziada na kufikia hapo basi tunasema
Asante. Yesu akubariki.
amina.
Karibu Loeva Ministry.
Bye bye.
Mbarikiwe sana.
Bye bye.
Amen.
Karibu Bwana.
Hey Yesu, hey Yesu, hey Baba, sitakuacha. Hey Yesu, hey Yesu, hey Baba, sitakuacha.